Asante moderator wetu. Mimi ni Chief Mwaihojo Mwambipile, ni mwenyekiti wa Mbeya Professionals Network au mtandao wa wanataaluma na wasomi, kwa sababu kuna wanataaluma na wasomi. Mimi tu nimeona kuna jambo moja ambalo linanipa shida sana hapa, naliomba, yani mpaka sasa hivi nalala mara nyingine nakuwa na wasiwasi, ni kwamba katiba hii iliyopo hii ni katiba ambayo inakosa uzalendo, inalenga kulinda viongozi kuliko rasilimali za nchi. Wanaposema rais asishtakiwe akikosea, manake wanazungumzia kulingana na Nyerere alivyokuwa mwaminifu. Mimi na bahati, maana nimejiangalia hata humu, nafikiri ndio kijana peke yangu kuliko nyie. Yes. Kwa hiyo nalijua hii katiba wakati inaundwa inamlinda rais, walikuwa wanamwangalia Nyerere kwamba alikuwa ni mtu mwadilifu, sio mwizi. Leo hii sisi wakati tunafanya kazi ilikuwa ni aibu kuwa mwizi, ilikuwa ni aibu kula rushwa. Lakini leo kula rushwa na kuiba hela za serikali ni heshima, unatumia nafasi yako vizuri. Sasa leo kuna viongozi wanatumia nafasi zao kuiba hela za umma, lakini unasema rais asishtakiwe. Sasa nikawa nafikiria, endapo nitoe mfano tu kwa nia nzima, kama huyu ataamua kutoka akachukua mahela yote ya mbugani, ya bandarini, akaondoka na ashtakiwi, manake hela zetu za rasilimali za taifa hatuzaziwekea uzuri, hatuzaziweka mara pazuri. Kwa mimi nilikuwa naomba kwamba katiba inayokuja isimamie kabisa kama nchi zingine kwamba rais atashitakiwa kwa makosa yoyote yale kama raia mwingine yeyote. Kwa sasa sisi namlinda, nazungumzia hivi, yani naumia hata kuumia hivi. Je, huyu akisema mimi naiba mali yote wakati anatoka akaondoka nayo, yote inaondoka. Mimi naliona hilo, mliangalie sana ndugu zangu. Na lingine ambalo nimeliona nitoe mfano mzuri kwamba hiyo ndio labda nilikuwa nasema hilo ndio tunaita disaster policy. Unaweka kitu kana kwamba viongozi wote ni waaminifu. Hatuna disaster policy. Je, kiongozi yule akiwa mwizi tutamdhibitije? Ndio nitaka kwamba katiba inayokuja iliweke wazi, mtu rais atashitakiwa anapokosea kama raia wengine. Na lingine inakuja mheshimiwa, ni kwamba hali halisi inavyoifanya sasa hivi mahusiano yetu ya Tanzania na Zanzibar. Kwa mtu mwingine nikizungumza, sisi tuliochunga ng'ombe tuliokaa vijijini, ni kwamba Tanzania ni sawa na matetea wengi, Zanzibar ndio majogoo. Maana wale matetea wanakuwa wengi kuliko majogoo, na jogoo mmoja ndiye analinda. Yani sasa wale Zanzibar ni majogoo, sisi matetea tuko wengi, sijui ngapi huko ni matetea. Kwa hiyo unakuta kwamba hata wanapoona sisi hatuna maamuzi, wale majogoo ndio wanaamua mambo yetu huku, na sisi tunapolalamika huku wao wanaungana. Lakini ukiangalia sisi wa kwetu hata wabunge hata nini na nini, ukisema tu kidogo unaleta ubaguzi, ukisema kidogo unaleta ubaguzi, kwa sababu tuna matetea. Majogoo yanaungana, yanazungumza, tunataka hiki, wakasema tunataka Zanzibar yetu ibaki, ibaki. Sisi hatuna. Ni kama mwanamke unapooa anaacha majina ya ubini kwao, anafuata ya kwako. Yaani sisi Watanzania ni kama Watanganyika, ni kama tumeolewa. Yaani ni kama tumeolewa kabisa, ni mamises. Kweli, pamoja na akili yote hii mnatuangalia tu, ni kama mamises tu. Wale ndio madume sasa. Naomba mlichukulie hilo.
Mzee wangu, naona muda umetosha.
Leo nimetosha basi, sawa.
Nikuongezea na ziada. Asante. Nani anafuatia tena? Nakuona mama hapo. Mpe mama hapo.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.